Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili kwa saa za huko Afrika Mashariki. Hapa Bonn zimegonga saa 6 juu ya alama. Natumai siku yako inakwendea vyema msikilizaji, na karibu katika matangazo ya mchana ya DW idhaa ya Kiswahili. Naitwa Jacob Safari.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji ni Josephat Charo na kwanza ni muktasari wake. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihamia NATO asema bomba la gesi la Nord Stream 2 limehujumiwa. Umoja wa Ulaya wakosoa matokeo ya kura ya maoni katika mikoa minne ya Ukraine. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aitaka Iran isitumie nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Habari kamili. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema uvujaji wa gesi katika maeneo matatu ya bomba la gesi la Nord Stream 2 chini ya bahari ya Baltic ni hujuma. Stoltenberg ameyasema hayo hivi leo kupitia mtandao wa Twitter baada ya mkutano na waziri wa ulinzi wa Denmark Morten Bødskov katika makao makuu ya NATO mjini Brussels. Katibu mkuu huyo amesema wamejadili hujuma hiyo na umuhimu wa kulilinda bomba hilo ambalo ni muundo mbinu muhimu kwa nchi wanachama wa jumuiya ya NATO. Akizungumzia changamoto hiyo kuhusu bomba la gesi la Nord Stream 2, waziri mkuu wa Sweden Ann Linde amesema
Vi utesluter inga scenarier och vi kommer inte att spekulera om motiv eller aktör.
Tunachoweza kuthibitisha ni kwamba huenda ikawa ni hujuma. Hali ya usalama katika maeneo tunayopakana nayo na ulimwenguni haiaminiki na haitabiriki.
Det vi kan konstatera är att det handlar om ett otroligt Den säkerhetspolitiska situationen i vårt närområde och globalt är just nu väldigt osäker och oförutsägbar.
Ni jambo tulilolijadili Jumamosi iliyopita, ikiwemo pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York. Ni muhimu kwamba Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya NATO ziendelee kusimama pamoja.
Och det är något som jag diskuterat. Nu är det viktigt att både EU och NATO fortsätter att stå enade.
uchunguzi unaendelea kubaini hasa kilichotokea. Brussels. Umoja wa Ulaya leo umekosoa matokeo ya kura za maoni zilizofanywa katika maeneo ya Ukraine yanayodhibitiwa na Urusi, ukiyataja kuwa yasiyo halali na yaliyojaa udanganyifu. Kura hiyo ilipigwa katika mikoa ya Donetsk na Luhansk kwa upande wa mashariki na Kherson na Zaporizhia kwa upande wa kusini, huku matokeo yakionyesha wakazi wanataka kujiunga na Urusi. Mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell amesema katika mtandao wa kijamii wa Twitter kwamba Umoja wa Ulaya unalaani kuandaa na kufanya kura hizo na matokeo yake ya uongo. Borrell aidha amesema huu ni ukiukaji mwingine wa uhuru na mipaka ya Ukraine wakati kukifanyika ukiukaji wa haki za binadamu. Rais wa Baraza Kuu la Ulaya Charles Michel ameandika pia katika Twitter akisema kura na matokeo ni uongo mtupu na hawatambui chochote. Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa siku ya Ijumaa kuyatangaza maeneo hayo kuwa himaya ya Urusi. Washington. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemtaka rais wa Iran Ibrahim Raisi asitumie nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji waliojitokeza barabarani kuandamana kufuatia kifo cha mwanamke mmoja raia wa Iran Mahsa Amini aliyekuwa akizuiliwa na polisi wa maadili. Katika taarifa yake iliyotolewa hapo jana, msemaji wa Guterres Stephane Dujarric alisema wana wasiwasi kuhusu ripoti za kuongezeka kwa vifo vikiwemo vya wanawake na watoto kuhusiana na maandamano hayo. Dujarric aidha alisema Guterres ametaka uchunguzi wa kina na usioegemea upande wowote ufanyike haraka kuhusu kifo cha Mahsa Amini. Alisema katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki iliyopita, katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alimsisitizia rais wa Iran juu ya umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu ukiwemo uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kujumuika kwa amani. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Havana. Cuba imeendelea kuwa gizani mapema leo baada ya kimbunga Ian kuharibu gridi ya taifa ya umeme na baadhi ya mashamba muhimu ya tumbaku wakati kilipopiga eneo la magharibi mwa taifa hilo la Karibia.
Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la umeme la Cuba, maafisa wamefanya kazi usiku kucha kujaribu kurejesha huduma kwa wakazi milioni 11 wa nchi hiyo. Awali umeme ulikosekana kwa watu wapatao milioni 1 katika mikoa ya magharibi mwa Cuba, lakini baadaye gridi yote ya taifa ikasambaratika. Wakati hayo yakiarifiwa, mamilioni ya wakazi wa Ghuba ya Florida nchini Marekani wamehimizwa waondoke kuelekea maeneo salama, huku kimbunga Ian kikitarajiwa kupiga eneo hilo. Ouagadougou. Wanajeshi 11 wameuawa na raia wapatao 50 hawajulikani waliko kufuatia shambulizi lililofanywa na wapiganaji wa jihad kaskazini mwa Burkina Faso. Msemaji wa serikali Lionel Bilgo amesema msafara wa magari yaliyokuwa yamebeba mahitaji kuelekea Jibo ulilengwa katika shambulizi hilo alilolieleza kuwa la kishenzi na la uoga, huku chanzo kimoja cha usalama kikidokeza kuwa msafara wote ulitiwa moto. Bilgo aidha amesema juhudi za kuwatafuta raia zinaendelea. Msafara huo ulishambuliwa siku ya Jumatatu karibu na mji wa Gaskinde katika mkoa wa Suan unaopatikana katika eneo la Sahel. Chanzo kimoja cha usalama kimeliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba huenda idadi ya vifo ikawa zaidi ya 60. Riyadh. Mfalme Salman bin Abdul Aziz wa Saudi Arabia amemteua mtoto wake na mrithi wa kiti cha ufalme Mwanamfalme Mohammed bin Salman kuwa waziri mkuu kupitia amri ya kifalme. Mtoto wake wa pili Mwanamfalme Khalid ameteuliwa kuwa waziri wa ulinzi. Mwanamfalme Mohammed bin Salman ambaye ni mrithi wa Mfalme Salman tayari ana mamlaka makubwa na mapana na anaonekana kama kiongozi wa shughuli za kila siku za ufalme wa Saudia. Amri ya uteuzi wa mwanamfalme Mohammed bin Salman iliyotolewa jana iliripotiwa na shirika la habari la Saudia SPA ikisema Mfalme Salman ataendelea kuongoza vikao vya baraza la mawaziri anavyohudhuria kama mwenyekiti. Mwanamfalme Abdul Aziz bin Salman ameteuliwa kuwa waziri wa nishati katika mabadiliko hayo yaliyotangazwa na mfalme. Na hatimaye New Delhi. India leo imelipiga marufuku kundi moja la Kiislamu na washirika wake kwa miaka 5 kwa tuhuma za kuwa na mafungamano ya kigaidi baada ya msako wa nchi nzima ulioshuhudia mamia ya wanachama wa kundi hilo wakikamatwa. Tangazo la serikali limesema kundi la Popular Front of India PFI limepigwa marufuku kwa kuwa na mafungamano na makundi yenye misimamo mikali likiwemo kundi linalojiita Dola la Kiislamu kwa mashambulizi ya kikatili yaliyofanywa na wanachama wake. Kundi hilo linakanusha kuhusika katika shughuli zozote za kigaidi na linasema linaandamwa na serikali ya kizalendo ya Waziri Mkuu Narendra Modi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu